Kama mchezaji atakutwa amefanya double signing na kila kitu kikawa proved kwamba ni kweli amefanya double signing, adhabu yake ni kuweza kufungiwa kucheza mpira wa miguu either ligi ya ndani au ligi ya nje pia, kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 3 ndo adhabu yake inavyotakiwa. Kwa hiyo nafikiri kama wasimamizi wa Kagoma kweli wanataka kulinda maslahi ya mchezaji, hicho ndo kitu ambacho wanatakiwa kufanya, kuomba radhi kwa klabu ya Young Africans.
Mm.
Lakini mimi kwangu nimekuwa sio muumini sana kwa hivi vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kwenye ligi yetu, haswa kwenye masuala ya kimkataba, pale ambapo kuna maneno huwa yanatumika maslahi mapana ya taifa, kulinda kiwango cha mchezaji, nyie wakubwa sameheni.
Mm.
Hizi kauli zimekuwa zikifanya watu wahalalishe mambo ambayo sio halali kimkataba. Watu wanaona wanaweza kafanya, lakini wakija kulia mbele za Watanzania ama kulia mbele za baadhi ya viongozi basi watasamehewa.
Mm.
Lakini ifikie wakati Watanzania tujue nini maana ya mkataba na tujue nini maana ya kuheshimu mkataba, kwa sababu wachezaji wa Kitanzania definitely wamekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa hawaheshimu mkataba. Yaani ukiangalia tu kwenye hili dirisha tumekuwa na kesi zaidi ya 4 kuhusiana na masuala ya kimkataba, na wengi wamekuwa ni wachezaji wazawa na wengi wamehusishwa na klabu ya Simba.
Mm.
Sisemi klabu ya Simba ndio imefanya hivyo, lakini kwa hili dirisha klabu ya Simba imefanya ovyo.
Ila ukiangalia kesi zote hizo. Mm.
Lakini sasa sio sehemu ya upande mmoja, yaani sio Simba peke yake, kwa sababu Simba anaingia makubaliano na mchezaji ama na management ya mchezaji, na kuna hitaji sahihi ya mchezaji ambayo inapatikana.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri wanaosimamia wachezaji, lakini pia wachezaji wenyewe, lakini pia hivi vilabu vinatakiwa kuwa makini, haswa pale ambapo vinataka kuingia mikataba, kwa sababu hii haiendi kutoa dosari kwa mchezaji peke yake, inatoa dosari kwa management yake, kwa yeye, lakini pia hata kwa club, lakini hata kwa mpira wetu, kwa sababu kuna watu ambao wako nje huko wanafuatilia mpira wetu, wasema okay, hawa Tanzania wanataka ligi yao iwe professional, wakati wao tu hawezi kuwa professional kwenye masuala ya mikataba. Ni kweli wanaweza kaa hivyo. Kwa nafikiri kuna haja kubwa sana ya kuanza sasa haki, sheria na kanuni zifuatwe, na hizi masuala ya busara na wakamalizeni kama familia, kaeni pembeni mzungumze.
Mm. Tuzungumze.
Nafikiri inatakiwa ifikie kikomo, kwa sababu kuna wachezaji wengi wanahalalisha makosa kwa ajili wanajua tu watasamehewa, na wapo ambao wanasema, yani yupo ambaye tayari kichwani kwake Januari anawaza kufanya hivyo, kwa sababu ameona kesi ya Fei ilisha kifamilia, Awesu familia, Lameck Lawi familia, Valentino Mashaka familia.
Lameck Lawi. Mm.
Yani kumekuwa ni mwendelezo, ni mwendelezo, ni mwendelezo. Na kitu ambacho kinakuja kunishangaza, kuna baadhi pia hata viongozi wa kisiasa wanakuwa wanatoka mbele kuombea wachezaji msamaha. Kwa hiyo nafikiri
Msamaha.
Mm.
ukifanya hivyo kama kiongozi, ina maana unalihalalisha hilo jambo, na watu wanajua tayari wanasema ya kukimbilia. Kwa hiyo nafikiri kanuni, haki na sheria inatakiwa zifuatwe, na ifikie muda busara na hii kauli ya maslahi mapana ya taifa ziache kutumika.
Mm.
Inawezekana Januari pia tukawa tuna kesi hiyo nyingine ambayo naiona pia kuna mchezaji inasemekana alisaini mkataba na moja ya timu kubwa, lakini sasa hivi pia amesaini mkataba wa kusalia kwenye upande wa klabu yake.
Kesi nyingine ya nani tena? Eh. Eh. Eh.
Kwa hiyo inawezekana
Bitegeko.
Nani?
Januari, yes, kesi nyingine tena ambayo tukaenda kwenda
Bitegeko
Klabu
kufanyaje,
inasemekana, lakini haija
gani tena?
inasemekana, yes.
Klabu gani ambayo alisaini?
mchezaji jina lake la mwisho Bitegeko,
Kwa hiyo watu wanaweza wakaanza kupitia makaratasi yao, lakini kwa mfano alichokizungumza Ray, ikitokea Yanga wameshinda kesi, si ndio?
Eh. Mm.
Haitaishia hapo. Fountain nao watakuwa na kesi, yes, ya kwenda kudai alama tatu dhidi ya Simba kwa sababu ya Simba kwenda kumtumia mchezaji ambaye alikuwa si sahihi kwenye upande wa klabu yao, na kuna possibility ya kupokwa alama tatu, si
Nyingi tu. Mm.
alama 3.
ndio?
Kupokonywa sio kupokwa.
Yes, kwa hiyo ina maana haitaishia tu kwa upande wa Yanga, bali hata kwa upande wa Fountain na wenyewe wanaweza wakawa na jambo lao pia kwenye mechi yao dhidi ya Simba.
Mm. Eh. Sawa, sawa. Huo ni